Asalamu alaikum dada zangu, kaka zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu. Jioni ya leo tena niko hapa na leo nitaenda kuzungumzia kuhusu matumizi ya chumvi mawe. Na mbele yenu hapa niko na chumvi ya mawe ambayo nimeiekelea hapa. Sasa nitaenda kuongelea kuhusu chumvi ya mawe kwa matumizi ya tofauti. Kwa hivyo, kwanza nitaanza na kutumia chumvi ya mawe katika biashara. Aya, kama una biashara yako ambayo unafanya, na pengine upati wateja, unatakiwa unachukua chumvi ya mawe. Unaweza chukua chumvi ya mawe alafu ukaiweka kwenye maji, alafu unachanganya na yale maji, alafu kama uko na duka lako ama biashara yako ambayo pengine ni ya kuuza, unachukua hayo maji unanyunyuzia pale mbele ya duka. Unanyunyuzia pale mbele ya duka mahali ambapo wateja watapokuwa wakipitia, na matokeo utayaona. Sasa aina ya pili ya kutumia chumvi ya mawe ama njia ya pili ya kutumia chumvi ya mawe ni kuwa unaandaa maji, kisha unachukua yale maji unachanganya na chumvi ya mawe, alafu pale mahali ambapo unauzia, kwa mfano kama pengine unafanya biashara kwa rejareja, pengine mahali ambapo unakaa nje, ambapo unauzia mali ya nje, si kwenye duka. Sasa yale maji ambayo umeyachanganya, utachukua yale maji uyanyunyuzie kwenye mchanga, kama vile unapunguza vumbi. Sasa unarusha rusha hivi kwenye pale mahali ambapo utauzia vitu vyako. Na ukifanya hivyo sana utapata wateja wengi sana. Utapata wateja wengi sana. Sasa namna ya tatu ya kutumia chumvi ya mawe nayo ni kwa mfano kama wewe ni mtu ambao ulali vizuri, pengine ukilala unasumbula sumbula upate usingizi kwa haraka. Sasa unatakiwa uchukue chumvi ya mawe uweke kwenye mafungu manne, yani mafungu manne unasema unaweka kwenye mkono moja, una divide in four parts. Kwa hivyo unachukua fungu la kwanza utaweka katika one side of the bed. Alafu la pili utaweka kwenye kona ya pili, yani uweke katika zile kona za kitanda. Unajua kitanda kinakuanga na kona nne. Sasa unaiweka pale katika kitanda katika hizo kona ya kwanza, ya pili na tatu na nne, time before uende kulala. Na wakati utakapofanya hivyo, na kuhakikishia unapoenda kulala utalala vizuri na hakuna hata kitu kibaya kitakusongelea. Sasa kwa leo nimeona nilete hili somo langu fupi, na ikiwa kutakuwa kuna maswali naomba mniulize, na kama pia kutakuwa kuna critics pia naomba mniulize. Kwa hivyo nawatakia jioni njema ama mchana mwema. Shukran sana, asanteni, na msisahau kusubscribe video zangu. Asante, shukran.